Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Odhiambo Kidero alitiwa mbaroni kwa madai ya ufisadi.
Kwa sasa yuko katika makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi.
Na watu wengine watatu walikamatwa katika msako huo.
Na sasa tunaungana na Chemutai Goin moja kwa moja kutoka makao makuu ya EACC hapa jijini Nairobi, atupashe tu yanayoendelea kujiri katika eneo hilo. Chemutai, kama unanipata, je, ameweza kuondoka Kidero ama bado yuko ndani anaendelea kuhojiwa?
Hassan, kama ulivyosema, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na pia aliyehudumu kama msimamizi wa wafanyikazi katika kaunti ya Nairobi Bwana Wainaina, na pia Mutunga Mutungi ambaye alikuwa diwani katika City Council ya Nairobi hapo awali, wote bado wangali wamekamatwa na wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha hapa EACC. Bado wanarekodi statement yao wakisubiri kuwa mnamo Jumatatu wiki ijayo watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka kuhusu ufisadi na pia utumizi mbaya wa mamlaka, ikikumbukwa kwamba watatu hao pamoja na wengine 13 ambao wameombwa kujisalimisha katika tume hii ya maadili bado wanasubiriwa, na ikiwa hao 13 hawatajiwasilisha basi tunatarajia kuwa makachero wa EACC wako mbioni pia kuwasaka na kuwafikisha hapa ili waweze kurekodi pia kuandikisha ripoti yao na pia kuweza kujitetea kulingana kuhusiana na sakata ya milioni 68 ambayo inadaiwa kuwa ililipwa kwa kampuni fulani ya uwakili kinyume na sheria. Pesa hizi zikisema kuwa kuna kampuni moja ambayo ilipeleka kesi mahakamani ikishtaki serikali ambayo Kidero alikuwa amesimamia, na pesa hizo zilipolipwa ili baadaye wakati wachunguzi waliokuwa wakichunguza kesi hii walipata kuwa kampuni hiyo ilikuwa gushi, na pia wakili ambaye alisimamia kesi hii hakuwa na makaratasi sawa ambayo inahitajika kwa wakili yeyote kutekeleza kazi yake. Kwa hivyo tunasubiri kuwa familia pia ya wakili huyu, tumeona kuwa mke wake pia ni pamoja na wale ambao wanashtakiwa katika kesi hii, pia atafikishwa hapa. Tumesubiri kuona ikiwa kuna mtu yeyote mwingine ambaye ataletwa, lakini kwa sasa hakuna lolote limefanyika. Tunaendelea kusubiri. Tunaarifiwa kuwa makachero hao wameenda kuwasaka 13 hao wakiwemo mbunge wa Nyakach Aduma Owuor ambaye alihudumu kama msimamizi wa sheria wakati Kidero alikuwa afisini na pia katika wakati kulikuwa na wale madiwani. Kwa hivyo tunaendelea kusubiri kuona ikiwa kuna lolote geni ambalo litafanyika katika tume hii ya maadili ya EACC, lakini kwa sasa tunaarifiwa kuwa Bwana Kidero, Bwana Wainaina na pia Bwana Mutunga wanaendelea kuandikisha taarifa yao na shughuli hii inatarajiwa kuendelea siku mzima, na ikiwa wale wengine 13 ama yeyote ambaye atafikishwa hapa pia anatarajiwa pia kuandikisha ripoti yake. Lakini pia tunaelezwa kuwa katika tume hii ya maadili ya EACC pia kuna kituo cha polisi. Wale ambao watakamatwa, tunatarajia kuwa kuna wale ambao watabaki katika eneo hili hadi Jumatatu ambapo watafikishwa kotini. Lakini pia tumeona ripoti kutoka kwa DPP Noordin Haji akisema kuwa uchunguzi huu ambao wamefanya kwa muda wamepata kuwa kuna wako na evidence ya kutosha kufikisha watu hao mahakamani na kuwashtaki kwa tuhuma hizo za ufisadi. Kwa hivyo tunaendelea kusubiri kuona kuna lolote lipya, na ikiwa maafisa wa EACC watatuhutubia kutueleza ni lipi linaendelea na ikiwa wana mpango kuhakikisha kuwa watu hao wanabaki kizimbani ama wanabaki katika kituo hichi cha polisi ama kuna wale ambao wataachiliwa na wataendelea kurudi katika afisi hizi pia kuandikisha ripoti zaidi. Kwa hivyo Hassan na Nimrod, tunaendelea kukita kambi tukisubiri kuona kuna lolote geni, na ikiwa kuna lolote tutaendelea kuarifu katika taarifa zetu hapo saa 1 na saa 3 jioni. Hassan.